Vita vinavyoendelea nchini Iran vimevuruga njia muhimu za biashara na wakulima wa maua wanasema hasara zinaongezeka.
The Middle East accounts for 10 to 15% of our flower exports from Kenya. And with the disruption that has taken place, we now have to seek alternative markets, China being one of them. We now have duty-free access of agricultural exports to China beginning 1st of May. So that is one of the conversations we are currently holding.
Katika mashamba ya maua ya Isinya kusini mwa Nairobi, mauzo ya nje yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50.
Another impact that we felt was the rise in logistic prices, the freight prices, and also reduced cargo capacity by almost 30%. So when we talk about the freight cost, they contribute 40 to 50% of the entire production cost. So that is a bit high for us. And also with the rise in the hike in the fuel prices, it makes it quite unbearable both for the buyer and also the supplier. So for logistics, yes, we were affected. Middle East is not only a key market, but it's a key transit hub.
Safari za ndege kupitia Mashariki ya Kati zimepungua au zimesimama kwa ghafla. Vipi usafirishaji kupitia Ulaya? Hadi asilimia 5 kwa kilo na kufanya biashara hiyo kutokuwa endelevu. Hasara tayari zimefikia dola milioni 4.2 katika wiki 3 tu.
Many freights are cancelled in advance because all the Middle East carriers like Emirates, Saudi Airlines, Etihad, they're all cancelled. That is really hurting the growers.
Sasa sekta hiyo inatafuta suluhisho. Baraza la Maua la Kenya linashinikiza safari za moja kwa moja za mizigo kwenda Ulaya. Wauzaji wa nje ya nchi pia wanaitazama China ambapo ufikiaji usiotozwa ushuru unaanza Mei Mosi, jambo linaloweza kuokoa hasara katika wakati huu mgumu.